Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo ametoa mifuko 100 ya simenti katika shule ya msingi ya Iyela iliyopo Iyela jijini Mbeya. Akizungumza na umati mkubwa uliojitokeza katika kata hiyo ya Iyela, amewaasa wananchi hao kuacha siasa na badala yake kupeleka maendeleo kwa ajili ya watoto. Mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya akikabidhi mifuko 100 ya simenti amempongeza mdau wa elimu nchini Ndele Mwaselele kwa jitihada zake anazozidi kuzionyesha kwa kuchangia maendeleo katika kata ya Iyela.
Na wakabidhi simenti, muitumie vizuri, ifanye kazi. Sitaki urasimu, mara sijui inaenda kulala kwa mwenyekiti, si kwa mtendaji, mara imehamia kwa nani, mara kwa hapa. Iwekwe mahali kazi ifanyike. Tumeelewana? Mimi nilikuwa mbunge, najua vitu vinavyopotea. Siku ukikabidhi anapokea mwenyekiti. Baada ya hapo anaambiwa anatakiwa kukaa navyo mtendaji, inahamia kwa mtendaji. Ikitoka kwa mtendaji unasikia mtendaji huyu anakaa mtaa mwingine, hapa hana nyumba, inahamia kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya kijiji.
Pamoja na hayo, mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla akazungumzia swala zima la upungufu wa madarasa na kuwataka wazazi kuwa na ushirikiano na serikali.
Upungufu wa madarasa inahitaji ushirikiano kati ya serikali na wananchi. Tulibaini kuna maeneo wanafunzi wanatakiwa wakae hostel, wanasafiri umbali mrefu. Inahitaji ushirikiano ya wananchi na serikali. Tulibaini kwamba swala la elimu haliongelewi katika ngazi ya serikali ya mtaa wala kijiji. Muendelee kuwa na ajenda ya kudumu ya kuboresha elimu. Lakini lingine tulibaini kwamba ufaulu utaongezeka endapo watoto watapata chakula shule.
Mdau wa elimu nchini Ndele Mwaselele amesema yuko tayari kutoa mabati ya madarasa mawili na kuahidi kutoa matofali 1000 kwa ajili ya shule ya Iyela Sekondari.
Jambo moja ambalo tutajivunia kata ya Iyela ni mkuu wa mkoa wa kwanza kufika kata yetu hii ya Iyela. Kwa tumshangilie kweli sisi na sisi wadau, mtu wa kwanza kutuvuta ni mkuu wa mkoa. Nataka nikufikishie salamu mkuu wa mkoa, wadau tuko pamoja na wewe popote tutakapoibua changamoto sisi tutakuchangia. Kwa hiyo uwe na amani, sisi vijana wako tuko kazini. Tunachokipata ni kwa ajili ya Watanzania, ni kwa ajili ya watu wa Mbeya, ni kwa ajili ya watu wa Iyela. Kwa watu wa Iyela, kwanza maendeleo, mengine tumsubiri Mungu. Shangilieni kwa Mungu. Mabati hayo niliwaambia hapa kwamba mwenyekiti yuko hapa. Mwenyekiti, naomba msimame. Na naomba leo iwe ni ahadi yenu kwa wananchi wa Iyela. Mimi maendeleo kwangu hayana chama. Wenye viti wetu ni hawa wawili. Niliwaambia wakabidhi mbao na misumari kwa ajili ya kupiga madarasa haya ya watoto. Mimi nitawapa mabati yote. Sasa leo kwa mara ya mwisho tena mbele ya mkuu wa mkoa, kama watu hawataingia humu ndani, ni wenye viti wenu wao wenyewe wameamua msiingie, kwa sababu nyinyi naamini mtawaelewa. Wangapi watawaunga mkono? Amina. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nasema hivyo kwa sababu kule nilikotoka mapambano tumechimba vyoo, niliongoza mwenyewe, tumechimba vyoo na ninavyoongea hivi wananchi wanaendelea kuchimba vyoo, na tutapeleka vifaa vyote na vyoo vya kisasa vya mapambano tutavizindua Februari mwakani. Na kwa niaba ya Dr. Tulia ametuunga mkono kata ya Iyela na ameniahidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba atatuunga mkono kata ya Iyela na mkoa mzima wa Mbeya siku zote za maisha yake atakapokuwepo duniani. Tumshangilie Dr. Tulia Ackson, naibu spika. Kwa hiyo niwafikishie salamu zake kwamba yeye anajua uwepo wa mkuu wa mkoa wa hapa, anajua kwamba leo tuko hapa, itakiwa tuondoke wote, lakini alivyonipa msaidizi wa mkuu wa mkoa kwamba mzee wako atakuja kukabidhi kuunga mkono sasa Iyela, nikakata ile safari, nikamwambia dada, nenda, mimi nitakuwakilisha. Kwa hiyo kwa niaba ya naibu spika Dr. Tulia Ackson, wananchi wa Iyela nawapenda sana, na muda si mrefu tutakuwa naye sasa kwa ajili ya kuchochea maendeleo kuliko haya. Lakini ameniomba Nilisemea na la shule baada ya mkuu wa wilaya kutuambia tujenge madarasa 4. Mimi mkuu wa wilaya nimewauliza wale wamenipa quotation. Nitaenda kuongea na wadau wenzangu, ila mimi niwaambie tu nawapa tofali 1000 pale, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo mimi nitaongoza tofali 1000. Wananchi msituangushe, 3000 mkatoe. Mimi ni mwananchi wa kawaida, naomba wananchi wote, na ikiwezekana siku nitapaki gari nitachangisha mwenyewe. Nitachangisha mwenyewe. Kule tumeunga mkono 50,000 mitaa ya Mapambano na mtaa wa wapi? Wa Mapambano na hii hapa Nero sijui. Na hapa naomba niwaunge kwa sababu kwa kawaida tunahamasisha. Kwa hiyo hii ya Iyela, wapi Iyela pale sekondari. Mwenyekiti, mimi nimeanza kuchanga kama wananchi wa kawaida 20,000 hapa. Wengine mchange kwa tatu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina maneno mengi. Nakushukuru kwanza kwa kuniunga mkono na kuunga mkono wana Iyela. Na mimi utakapokuwa huko Mbeya uko salama kwa sababu umeweka mahala salama. Mungu akujalie na uwe na afya njema. Mimi popote ulipo na mimi nitakuwepo. Usijali, mimi nitatoa chote nilicho nacho imradi nirudi tupu kwa Mungu. Mungu ni mwema. Asante sana.